Mtazamaji wa KrealTV Online, leo tunaye mchezaji wa zamani nguri, mchezaji wa timu ya taifa, kacheza timu nyingi, kacheza Sigara, kacheza Yanga, vile vile aliweza kucheza timu ya FC Leopard ya Kenya. Abubakar Salum, soka letu linaporomoka sasa hivi. Ukiangalia siku zinakwenda, pesa ipo, vitendea kazi vipo, nini kinachochangia mpaka sasa hivi soka letu liende chini?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja. Unaweza kulima bila kuweka mbolea ili uvune uweke ulime. Ukishalima unaweka mbolea, ukishaweka mbolea unapanda, ukishapanda unavuna. Kuna process nyingi kabla hujavuna. Sio unatoa magugu whatever. Sio mkulima vile, lakini nimekupa mfano ambao uko rahisi uko hivyo.
Yaani ameongea maneno ya kimethali, yani lazima uwekeze. Abubakar Salum, katika watu ambao nasema una bahati ni wewe mmoja wapo. Vile vile una mtoto wako unacheza mpira. Tena anacheza kwenye kiwango kikubwa sana. Wewe unavyofikiri kwa nini mnatumia majina yamefanana?
Majina hayajafanana. Mimi nimetumia jina la babu wa mama yangu. Yeye anatumia jina la babu wa baba yake. Simela mimi naitwa Abubakar Salum. Yule anaitwa Salum Abubakar. Simona hapo. Mimi naitwa Abubakar Salum. Ili jina la babu wa mama yangu. Lakini anatumia jina la baba yangu mimi, jina la babu wa baba yake.
Hivyo katika uchezaji wako mpira, kuna mechi gani ambayo katika maisha yako hutaisahau?
Mimi kuna mechi moja za kibongo nakumbuka, kuna mechi moja wakati niko Sifa Bolitani tulicheza sijui na sijui Kagera Ranger wapi Kigamboni huko. Hiyo naikumbuka yani mpaka leo wakati. Kwa sababu nilikuwa niko vizuri, lakini hiyo mechi naikumbuka sana. Lakini kwenye mechi za kimataifa hiyo nikakwambia Yanga na El Merreikh labda ndio hivyo.
Ambayo ulifunga goli 2 kwa dakika moja.
Na watu wajirekebishe. Mimi sijaingia kutokea benchi. Nilianza na nikamaliza na penalty sijakosa. Nifunga mimi na kocha katibu wa Yanga Master. Tupata penalty mimi na yeye Master Charles Boniface Mkwasa.
Unajua kuna watu wengi wanaweka kwenye kumbukumbu zao wewe ndio ulikosa penalty.
Mimi nimekosa penalty Zanzibar.
Lakini ile na El Merreikh ile ulisalisha goli 2 kukosa penalty.
Nimefunga goli 2 nikapata penalty mimi na Mkwasa.
Tu.
Alikosa nini katibu wa Yanga zamani ni Mwalu Sako na Mwidini Cheupe.
Kwa ndugu watazamaji, ule useme mnasemaga ile ilikuwa mwaka 86.
Samahani, hapo sijaanzia bench, rekebisha kabisa mwambie.
Kuanzia bench ile. Ulianza. Kwa ile mechi ya mwaka 89, 86 katika Yanga na El Merreikh, yeye hakukosa penati.
Yeah. Wewe ulikuwa unasoma wakati huo.
Nilikuwa mdogo kweli nasema. Alikosa penati Mwalusako na Mwidini Cheupe. Na sasa Mwidini Cheupe yuko kule kwao Arusha. Asanteni. Abubakar Salum, nakushukuru sana. Kazi njema.
Nipe.